Action.
AB, mme wangu. Jamani.
Eh, mke wangu.
Yaani mimi nikajua masaa yote hayo umeshaenda kazini, kumbe huko hapa umelala.
Hivi nilikuwa nimelala eti?
Eh, umelala. Mimi nimeona begi ndani nikasema, he, huyu kasahau begi. Natoka nje labda nikuaishie, kumbe huko hapa.
Ah, see, kwa tunavumiliana mke wangu. Da, naona ni pombe za jana, nimechoka kweli yani mimi.
Nishakwambia kuhusu hizo pombe, zitakuchelewesha mafanikio. Achana na pombe mwangu. Eh?
I see, ndio maana nakupendaga mke wangu.
Asubuhi. Sikiliza, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, we ni pombe tu ofisini, mapombe tu. Jamani, tutafanikiwa kweli?
Ndio chakula ninachokipenda mke wangu.
Aya, shika pochi lako, nenda kazini.
Mke wangu, ndio maana nakupenda.
Naomba uende kazini.
Ila nimechoka mke wangu, sijui ningekunywa supu kwanza.
Ah, ah, sasa sikia yangu shauri, sawa? Najua umechoka na pia una hangover. Supu haitakusaidia kwenye hangover, sawa? Wewe nunua bia hiyo moja tu, busi, utakaa sawa, alafu utaenda kazini.
Mm. Moja. Piga kimoja.
Hiyo.
Moja. Sasa mimi mke wangu situmiagi bia, natumia kisungula.
Ah, kumbe unatumia visungula.
Eh, nakunywa vile vidude vinaitwa visungula.
Sa hicho hicho kisungula hicho, sijui kisungula, sijui kichui hicho, busti kimoja tu, akili itakaa sawa na utaenda kazini.
Mm. Kimoja. Kinanitosha. Ndio maana mimi nakupenda na siwezi kukuacha mke wangu. Ah, nakupenda sana.
Sawa mme wangu, wewe nenda kazini tu.
Haya, bye, narudi.
Busti kimoja, ukae sawa, uende kazini.
Kisungula.
Kisungula.
Haya, narudi.
Usirudi, nenda kazini. Yaani huyu mwanaume masaa yote amelewa. Mi nimechoka si. Yaani kama ndizo hizi tabia zake za pombe, nitatafuta option 2. Hata bodaboda mi nitachukua tu, kwa sababu mambo yenyewe hayawezi. Kila saa karudi mwanamke wa watu. Ngoja nisiongee.
Cut.